Wow. Inaweza ikawa si habari mpya, lakini ni habari ambayo imethibitishwa na wahusika kwamba Wema Sepetu na Whozu wamebarikiwa kupata mtoto wa kiume. Yes, tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2026. Jina la Wema Sepetu lilibadilika kutoka Wema Sepetu au Tanzania Sweetheart kwenda kwa Mama. Yes. Hii ni namna ya kipekee ambayo Mungu ameamua kumheshimisha Wema Sepetu. And of course kwa miaka mingi sana watu wamekuwa wakimbully sana mitandaoni kwamba yeye tasa wa taifa sijui nini. Mungu akasema hapana, nyinyi mnaweza mkawa mmemchoka binti yangu, lakini mimi hata siku moja sijawahi kumchoka mtu niliyemuumba. So amembariki na amembariki kwa kishindo, kampa mtoto wa kiume wa kwanza. Alafu Mungu ana njia zake bana. Kamchukua Manunu kamletea mtoto, kwamba huyu Manunu alikuwa anakufariji kipindi ambacho wanakubully mtandaoni. Sasa mwache Manunu apumzike, chukua mtoto wako huyu hapa. Oh my God, I'm crying. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Yes, Simba wa Bahari ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia bila kupoteza muda ni kupitishe kwenye kile ambacho Wema Sepetu alikipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama kuthibitisha kwamba ameamua, nani apinge, Bwana amesema ndio, nani akatae. Sijui kuimba lakini ndaimba hivyo hivyo kwa sababu nawapa habari njema kabisa. Nyie. Mungu ambariki sana Wema. Anyways, Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost a video clip ambayo kama unakumbuka kuna video ambayo ilitrend, aliposti Maimartha bila shaka. Ilikuwa inamuonyesha Wema yuko kwenye baby shower. Sasa ile video Maimartha yeye alitumiwa tu na wapambe nuksi ambao walikuwepo pale, alafu akaivujisha. Lakini Wema mwenyewe kaja kupost. Kumbe hii ni siku ambayo rafiki zake walimsurprise. Na walimsurprise, ndio maana yuko na vest tu hapo. Yaani ni Whozu na yeye inaonekana alijua ili, kwa hiyo hakutaka kumwambia mama sijui upendeze sijui ni au sijui na yeye Whozu hakujua, lakini baadaye Wema akashtukia marafiki zake wote wamejaa hapo, akaanza kulia na nini. Oh my God, this is amazing. Okay, akaja kupost, alivyoposti hii video and then akaja kuandika on this God, rafiki zangu, ndugu zangu, mliniweza jamani, mimi nawapenda mno. Akawa tu ana appreciate kwamba marafiki zake walivyokuwepo pale. Alisindikiza na wimbo ule ambao Mbosso kashirikishwa, mimi ni ule nimefanya nini, okay, sijui kuimba, mimi ni nani, something like Mungu yani amekuchagua pamoja na kuwa hauna kitu chochote. Yani nimefurahi mpaka nashindwa niongee nini. And then baadaye akaja kuposti mguu wa mtoto wake. Oh my God, I'm crying. Alafu akaandika, nyie. Oh my God. We proud of her. We proud of her. Lakini baadaye nikawa napita pita kwa baba wa mtoto, ambaye ni Whozu. Of course Dingo bana ndo Mnyamwezi ambaye ametuheshimisha kwa heshima kubwa sana na Tanzania Sweetheart. Whozu amepost picha ya Wema na yeye wakiwa pamoja, ya kwanza na ya pili. And then ya tatu akaja kupost picha ya Wema akiwa leba. Alafu kwenye caption mimi ndo nimepapenda. Kwenye caption Whozu kaandika hivi: sio kuwa tu wazuri sana mbele zake, lakini ilimpendeza aonyeshe ukuu wake kwenye uso wa dunia, kuwa makadirio ya wanadamu hayawezi kushinda kudra zake. Hakika Mwenyezi Mungu amejidhihirisha na kutupa kibali. Hongera Shunu wangu na asante nyote mliokuwa mkituombea. Mungu yupo na wanaomtumaini. Anasema Mungu yupo na wanaomtumaini, tusichoke kukesha tukiomba, maana yeye ni mwenye huruma siku zote. Alafu akaandika tarehe 12 ya mwezi wa 6 public holiday. Yani kwamba hii itakuwa ni sherehe tu ya kitaifa kutokana na kwamba yaliyoonekana hayawezekani yamewezekana na Mungu kayafanya hadharani. Sijui mnaelewa. Na mimi nilichokipenda ni kwamba watu wote, hata wale waliokuwa wanaandika comments za sijui pata mtoto, sijui tasa, sijui nini, wote wamefurahi. Ndio ujue Mungu ana namna yake. Yaani kuna watu waliokuwa wanambul Wema hawapo sasa hivi. Nenda mtandaoni, hayupo hata mmoja na mbul Wema. Wote wanamsifia, wote wanasema we happy for you, wote wanasema tulijua hili isingeshindikana mbele za Mungu. And I'm proud of them kwa sababu we don't need negativity. Negative energy, stay away from her. Kwa sababu Wema kapata kile ambacho alihisi ameshindwa kabisa kukipata. Unajua Wema alikuwa anasema ishashindikana. Mungu anasema wewe binti, hapana, hakuna kitu ambacho kimeshindikana. Wewe mimi nitakuheshimisha, utaitwa mama katika ujana wako huo huo, hautazeeka. Ulisoma kwenye Bible ukaona Sara alimpata Isaac akiwa na miaka 90 sijui huko. Unafikiri na kwako itakuwa hivyo? Hapana darling. Kwenye hiyo hiyo miaka yako 30 na nitakuzawadia mtoto wa kiume. Atakuita mama. Na wote waliosema wewe huzai watashangaa na wataendelea kusema Mungu hakika wewe unaweza. Nimependa namna ambavyo Whozu amesimama tu na Wema siku zote. Tangu walipokuwa wapenzi kuna quarrels zilitokea, lakini Whozu aliwahi kusema kwamba mimi hapa nitakuja kumpa ujauzito Wema. Yaani Lola lazima awepo na mdogo wake Lola atakuwepo. And of course Lola loves Wema very much. Chimama anamuitaga hivyo. So yeah, ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa Wema imetimia na tunaamini huu ni mwanzo tu, mengi mazuri yanakuja kwake. Najua balozi zitaangukia pale, mtoto kaja na baraka nyingi, watu wengi wamefurahia ujio wa huyu mtoto. Kwa hiyo ni baraka sana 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 sana, na Mungu awasamee wale wote ambao mlikuwa mnambul binti wa watu, dada wa watu, mwanamke wa watu kuhusiana na swala la mtoto, kwa sababu so nyewe mloumba dunia, loiumba dunia yake kasema no darling, utambeba mtoto wako mwenyewe kwa mikono yako miwili. Umebeba sana watoto wa watu, umewalea vizuri, umewaita majina mazuri, umewafanya watabasamu kwa muda mrefu. Sasa ni muda wa mtoto wako pia kupata kile kile ambacho ulitoa kwa watoto wengine, pengine na extra kabisa. Tanzania imefurahi. Tanzania imefurahi, niamini mimi. Anyways, nitakuwekea video ya Whozu hapo akiwa anazungumza, akitoa ahadi kwamba atapata mtoto tena, angependa apate mtoto wa kiume, lakini pia namna ambavyo aliomba kwamba watu wamuombee kwa sababu anaamini hiki kitu kinawezekana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi Binta Jerry. Bye.
Eti ni uongo. Yaani watu bana. Mnanionaje kwamba mimi siwezi kumpa mtu?
Wanafikiria drama,
Mnatuchukuliaje ni sisi? Mnatuchukuliaje machalio huko Arusha? Kiweka imo.
wanafikiria ni drama.
Sisi tukiweka imo na mimi lazima niweke pale.
Mm. Lazima uweke chapa,
Lazima, yani lazima kwa kuna Lola na kuna mdogo wake Lola. Na naomba Mungu awe wa kiume.
tunaisubiria
Na mamake atakuwa ni Wema Sepetu. Tupo hapa.
waiweke hiyo labda.
Banifu. Banifu. Ndio nimeshasema, yani nyie endeleeni kuomba kwa sababu mimi naomba balaa kama mimi ninavyoomba. Huko wewe hapo iliharibika bahati mbaya. Wewe bado unaendelea kutupa kamba.